Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kwanza wacha nichukue fursa hii hapa kuambia ndugu zangu wakazi wa Mombasa.
Siku hizi ukitaka kwenda peponi, siku hizi kitaka kwenda peponi siku hizi dunia sasa, wacha nini kidogo kando na dini vile inavyosema. Lazima ukiwa sheikh, imam wa msikiti, jialign na wanasiasa wanaodhulumu watu, wanaofanya maafa makubwa katika jamii. Simama nao mstari wa mbele, piga na wao picha. Usipofanya hivyo hata wananchi hawatakuheshimu. Kama we ni imamu wa msikiti, jialign na wao. Hiyo ndo njia peke yake siku hizi ya kwenda peponi. Kwa hivyo mkiona mashehe wetu huku, baadhi yao, sio wote, kuna mashehe wengine wenye adhi zao na kuna wengine hawajitambui, wako tu maskini, njaa zimewapeleka huku hawajui ama public religion leader. There are some principles I'm supposed to follow. Sasa hao maskini wasameni, ni njaa tu. But ukitaka kwenda peponi siku hizi, kaa na wanasiasa, piga na wao picha. Ukiona wakipigwa picha, hata wewe pia ni vizuri uchungulie, kwa sababu wajua ukionekana na wanasiasa, astaghfirullah, siku hizi ni kama kuonekana na swahaba, kwa sababu hao wanasiasa mashallah, siku hizi wana misikiti yao, wana madrasa zao wamejenga. Muliona juzi Aden Duale aliingia msikitini na bodyguard wake na kila kitu, akafungia watu wote nje. Why? Because it is security, my friend. Is a CS. Na mnaweza ingia pale msikitini mwaswali nyote, mkaingia bahati mbaya mkafanya nini? Mkamuua, mkamfanyia hasad, munaelewa tena, eh? Saa hizi wanasiasa ambao wako katika siasa ambao ni Waislamu wanacheo kushinda cha maswahaba, astaghfirullah. Umenielewa? Na ndio maana wanasiasa saa hizi hawataki hata huyo Mungu kuja kuwapatia baraka. Wakipata pesa za mwananchi, si unawaona siku hizi wanachukua grabbed lands, wananyang'anya mayatima malands zao nani, ama wananunua lands, anajenga msikiti wake. Ule msikiti unaitwa ni wa Aden Duale, ule msikiti unaitwa ni wa fulani. Saa zile amekuja katika mji wenu kuswali, mwasikia leo Aden Duale amekuja, yuko Garissa, ataenda katika ule msikiti wake aliojenga yeye. Tumegeuka ile karne ya Saidina Umar radhiallahu anhu, alikuwa aabudu Mungu ambaye hajamchonga yeye, lakini alipokuja akawa Muislamu, he was the best sahaba and is still my favorite sahaba until today. Hasa akiingia pale msikitini, hamwezi ingia nyote kwenda kuswali. Juzi watu wamfungiwa nje msikiti, unswali watu nusu, wengine hakuna. Uwanja ule wa msikiti wafaa kujaza huku kujaza, watu walifungiwa geti, mapolisi nje. Is a CS. Is a CS. Akiingia katika msikiti anafanya kama vile Nurdin Haji alifanya. Wapi? Wajir, katika ile hoteli inaitwa 003 hoteli. Nurdin Haji aliingia kwa sababu ni boss wa NIS. Akaingia, wananchi walikuwa katika ile hoteli wanakula, wanavaa, wanafanya nini, walitolewa wote nje na geti zikafungwa. NIS boss security is a must. Nyinyi vikojozi, ng'ombe nyinyi mnaotoa taxpayers money, ambaye anakula mshahara wake na mabodyguard wake walitolewa nje kaa kuku. Mimi nikauliza swali, why is the NIS boss anaingia, the whole hotel and the mall and everything has to be closed down because he's here? That is how our Muslim leaders they are doing. Ushaiona CS akienda kanisani, waumini wakakataa kuingia, wakafungiwa nje kila mahali? Ushaiona? Kila siku ma CS wanakwenda makanisani na watu wanaingia nje. Ushaiona mapolisi kupita kiasi, PR nini, umeona? Lakini juzi umeona vipi Aden Duale alipoingia msikitini? Nyinyi wengine wachafu wachafu ambao hamjijui, msikiti kwanza ni wa Aden Duale. Anaweza swali hata yeye peke yake na imamu na mabodyguard zake. Alijenga mwenyewe na pesa zake ambazo ni za wananchi. Umenielewa? And that is a Muslim representation in this country. When I tell you the Muslim leaders, sorry, I'm sorry for calling them leaders. The Muslim politician, they are the most corrupt. You have never seen the cruelty and remorseful things The Muslim politicians and cartels are doing to the society. Hawa watu mnawaona huku na masijda, my friend, kabla mtu hajazungumza kitu ukakaa ukasema fulani ni mzuri, atoa sadaka, asaidia maskini, afanya nini, afanya nini, my friend, research those people. I'm telling you, wallahi, mwenye kujua hisabu ni Allah, mwenye kusamea ni Allah. Lakini the heinous crimes, the looting, the Muslim politicians right now are topping the list. Tuendeleeni, mtatuambia.
Kwanza wacha nichukue fursa hii hapa kuambia ndugu zangu wakazi wa Mombasa.
Na swali nataka kukuuliza. Mtu ambaye alipata nafasi ya kuongoza kaunti na mabilioni ya pesa na kila kitu, na huo wakati halipata hiyo nafasi ya kudevelop hiyo kaunti, hakuidevelop. Pesa, mamilioni ya pesa zilipotea katika uongozi wake. Mombasa Stadium worth of 500 million, mpaka leo pesa tunajua zilikwenda wapi, lakini wenzake walio kwenye vitu wamemficha kwa sababu ni vichuuzi wao. So mtu kama huyo alichukua pesa ya mwananchi ya taxpayers money worth of millions in developments, markets, hospitals, roads, all kind of infrastructure. Leo huyo mtu akija akikwambia anafikiria development yako, utamwamini? Kama Wakenya tunawaamini because we did the same for our president. Our president since alipoingia bungeni 1998 haja develop anything. He has never developed anything until we voted for him. So why not this guy? So juzi mulisikia our own president wakisema kwamba watachukua pesa ya house levy wajengee nayo vyoo, choo, market, nyumba, schools and whatever you need in the county. Now let's go back to the constitution. Constitution 2010, which was amended in 2013, counties, they were devolved from the national government. Meaning kila rasilimali inayokotwa kwenye county inatumikia ile county in forms of roads, county development, barabara, hospitals. So county ikishaokota revenue, if it is income tax, zile pesa mnalipa za permit za business, parking fee, whatever, hizo zote wakishaokota wanazikusanya katika mfuko mmoja. Alafu every financial year, kama huu mwezi finance ya county itapita, na hiyo finance si nzuri, ni mbaya. Abdulswamad ameficha mambo mengi huko ndani, na tulikuja tukawaambia, lakini watu wa Coast, siasa ni haramu, endeleeni kuteseka. Sasa hiyo finance inapita huu mwezi na maisha yatazidi kuwa magumu, kwa sababu kile kitu Abdulswamad amepanda katika hiyo finance sio mchezo, ni mbaya kabisa. Na ndio maana juzi wakakaa wakiwa watatu, kwa sababu si unajua wao ndo wanaomiliki ma MCA hapa, ni watu watatu. Kuna ma MCA wa Roro, kuna ma MCA wa Alpha na kuna ma MCA wa Minister of Mining. Wakaamua kwa sababu tunataka kuja kupitisha finance na hao ma MCA washaletewa petition na kuonyeshwa finance ile vile iko na kile tulikuwa tunaficha, inabidi tuwapeleke waende wakatembee. Ndio maana juzi mko na ma MCA wamepelekwa Dubai. Before Eid walienda Dubai. Wakaenda wakakuwa bribed, wakapatiwa pesa, sasa ndio warudi kazini waje wapitishe nini? Finance ya huu mwezi. Tumeelewana? Sasa hiyo finance huwa inakuanga divided. Kuna ile allocation inaenda kwa Minister of Health, kuna ile inaenda kwa Minister of Land and Housing, kuna ile inaenda kwa Minister of Infrastructure, Agriculture and everything. Kwanza Minister of Agriculture in Mombasa, hiyo ni ministry ambayo iko tu wanakula pesa. Kuna agriculture wanaoshughulikia Mombasa. Tumeelewana? So baada ya hapo hizo pesa ambazo zimetengwa na county zitakuwa hazifanyi tena kazi.
This is how our president has mastered the art of lying, manipulation, combined with child trauma of poverty. Then uongeze enmity towards one elite community. Umenielewa? So all of those things is the things ambazo president amekaa nazo juu ya meza, not to lead wananchi. Yake ni hiyo tu. So wakaona hizi pesa za levy wazichukue kuliko kujengea majumba peke yake, wajengee mahospitali, wajengee nini, barabara katika kila kaunti. Alafu hizi zinazookotwa kila kaunti, abribe nazo, kwa jua Ruto yeye ana lead kwa kuonga tu. Abribe nazo magovernors, ma MP wa hiyo kaunti ndio wapate kumpatia kura za 2027. That is what is coming on the table. And who are making this possible? The committee ambayo iko katika house levy. The committee ambayo iko katika Boma Yangu, it is a cartel committee. A cartel committee, kila county kuna representation wao pale, ambaye anajua hii pesa ikikuwa collected ni ngapi inakuja Mombasa County, na ikikuja Mombasa County haikuji kwako, inakuja kwa watu kama hawa. When Gachagua said that the government it is into shares, mkamuona anapiga kelele. Baadaye after few months alipokuwa impeached, ndio tukasikia wenyewe washaanza kukosana huko, kina Amason Kingi share yao hawajapewa nini, hawajapewa, kwa sababu kila county ilipeleka share of the votes na lazima wapatiwe zao, na every ninio development fund ambayo inakuwa formed, ikuwe ni airport vile ilikuwa inauziwa Adani, ikuwe ni house levy, every county should get their share, and that share goes to the person who is representing that county and who is responsible to give Ruto the votes of 2027. So Wakenya, kama munafikiria house levy ni za wananchi maskini, bodaboda na mama mboga, umefikiria vibaya. Hizo nyumba si za maskini. Na ukitaka kupata hiyo nyumba, kama vile Minister of Mining anakwambia, hivi ndio unafaa kufanya. Nenda kwa eCitizen, register Boma Yangu, weka qualities zako zote pale, weka hata kama wewe ni bodaboda kaweke. Ukishamaliza, follow these procedures according to our research. This is the procedure which is working. Kama unaelewana vizuri na MCA wako, kwa sababu ma MCA hawasaidii wananchi. Ma MCA pia ni watu wataka kula because they know they can be there for 5 years. Umenielewa? Na wasipigiwe tena kura. So uende ukamuone vizuri MCA wako. Katika kila county kuna board formed ambayo ni board full of cartels who are representing the people of that county. Uende ukamuone mmoja katika ile board, umpatie yale makaratasi na ile kodi yako na amount umelipa, proof, alafu umuone. Ukishamuona, he's going to list you, they are going to shortlist you. Na for you pia kufanya hivyo unaweza kosa hiyo nyumba. Tumeelewana? Kwa sababu in 2028 tunangojea tuone watu kama wale watakuwa nominated senators wakiita tena jopo watuambie kwamba the house levy za Nyali hazikupata wale walikuwa wanafaa kupata. Umenielewa? So hivyo ndo story iko. Kwa hivyo kikaa chini hapo ufikirie kwamba you are in a democratic country and unafikiria kwamba Ruto aliposema is a bottom up, ukafikiria ni bottom up, anachukua maskini hapa na wenye pikipiki akiwapandisha juu. Bottom up works like this: they take it from wananchi and they feed to the elite people. Everything starts down here. It is bottom up. Tumeelewana? So our president alikaa chini akamaster a skill of manipulation, lying, combined with child trauma of poverty, then enmity, a revenge towards one community which wanafikirianga hii nchi walipatiwa na Alexandra mzungu kama throne. Yeah, wanajitanga first, second, third family, ndo wanafikiria Kenya ni yao. And that is why until today unakuta counties kuna title deed mpaka leo ziko na Kenyatta family, kama Mama Ngina yetu iko national government. Mama Ngina grounds ni ya county, lakini title deed iko wapi? National government.
So umelielewa sasa? Sasa ukitaka kuwa champion ama mmoja ambaye anashikilia house levy na we ni mama mboga, mama boda boda, this is the procedure. Anza kutengeza urafiki mzuri na MCA wako, na kama si MCA wako kuna mtu unamjua county, nenda ukatengeze nao urafiki, akupenetrate, akupeleke kwa board ambayo inasimamia hizo nyumba za Nyali, alafu umuone vizuri katika hao board. Ukishawaona ushalipa house levy, alafu uonge change of people for you to get that house. Kama si hivyo, the current people who are leading the county, and you know who are leading, the minority guys who are leading the county currently, they are going to occupy those houses. Hamutaona Mugiriama hapo, hamutaona Mijikenda, hamutaona Wapwani, Wajaluo, Wakisii, hamutawaona. Tumeelewana? It is shares.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.